Habari, karibuni tena katika YouTube channel yetu. Siku hii ya leo tutakwenda kuwafundisha jinsi gani ya kutengeneza wigi kwa kutumia rasta ya kawaida. Kofia ni kama ambavyo umeona nimemvalisha mdoli hapo. Kisha utakwenda kuchukua rasta yako na kuanza kuicrochet taratibu kabisa. Utacrochet nywele kidogo kidogo. Sindano yako utaichomeka katika kikofia chako, kisha utaingiza sindano yako na kuichomoa upande wa juu kama hivi ambavyo unaona. Yes, inasumbua kidogo kwa sababu vitundu vya hii kofia ni ndogo, kwa hiyo itabidi hapa tupunguze nywele ili tuweze kucrochet nywele yetu. Yeah. Hapa tunatumia rasta tu ambayo ni ya kawaida, na anaye crochet hapa ni mwanafunzi. Kama ambavyo unajua mwanafunzi anajifunza, tunajaribu kumfundisha kwa vitendo kabisa mpaka ameweza. Yes. Kwa una crochet, unafunga. Tunafunga ili hata nywele yako ukija kuichana isikusumbue yani. Kwa tunaendelea kusuka nywele yetu taratibu kabisa kama ambavyo nakuelekeza hapa. Kwa uta crochet, utachukua nywele yako kidogo. Rasta ni rasta tu za kawaida ambazo zinauzwa shilingi 1000 madukani, lakini unaweza ukatengenezea wigi na ikawa nzuri na ukaiweka mawimbi na ukawa comfortable kutembea sehemu yoyote ile. Sema utengenezaji ni kama huu ambao tunakuelekeza kwa siku hii ya leo. Kofia hizi ni nzuri kwa sababu ni ngumu, lakini pia upande wa mbele tayari zina lesi ambayo imewekwa maalum kabisa kwa ajili ya kuweka wei katika nywele yako. Kwa hiyo tuta crochet kichwa kizima. Ya, kama ambavyo namuelekeza mwanafunzi wetu, inabidi ujazie upande wa mbele kisha utamalizia na upande wa nyuma. That is wonderful and cool. Kwa wale ambao mnatamani kujifunza, karibuni sana. Sisi tupo Tegeta Tanzania, tutakufundisha kusuka, kufanya makeup, kupamba maharusi kwa gharama nafuu kabisa. Ada yetu ni shilingi 300,000 kwa muda wa miezi 3. Vile vile unaweza ukafollow page yetu ya Instagram ambayo tunatumia Farida Makeup Artist kwa mengi mazuri zaidi. Mbali na hapo, namba yetu ya simu ni 0657 2926 50. Tuendelea kuicrochet nywele yetu. Je, una swali au una chochote? Kuna nywele yoyote ambayo unatamani kujifunza kupitia YouTube channel hii? Kama ndiyo, basi tuandike katika sehemu ya comment, tutakwenda kufundisha kwa uzuri kabisa. Kwa tuta crochet nywele yetu kichwa kizima. Baada ya kukamilisha kucrochet, sasa nitakwenda kuonyesha ile ambayo itakuwa ni final look kwa siku hii ya leo. Yes, kwa tunaendelea na nywele yetu taratibu. Tuendelea kuicrochet nywele yetu kama hivi ambavyo nakuelekeza. Kama unavyoona tumebakia sehemu ndogo tu kucrochet nywele yetu. Kwa baada ya hapo utaipaka nywele yako pink lotion, utaipaka mafuta yoyote ambayo ni ya maji unapendelea kutumia, kisha utaichana, na baada ya hapo utakwenda kuonyesha mrembo wetu baada ya kuivaa nywele yetu. Je, alikuwa na muonekano gani? Anayetengeneza kumbuka ni mwanafunzi, alikuja hawezi kabisa, lakini sasa hivi unaona anaweza tengeneza mawigi. Kwa hiyo hata kama mtu ulikuwa hauna kipaji hichi, ukishafundishwa ukaweza, unaweza ukajipatia kipato kwa namna moja au nyingine. Unaweza ukatengeneza mawigi kama hivi, ukauza na ukapata wateja. Yeah. Kwa sababu urembo ni ajira, urembo ni fursa. Baada ya kuvaa nywele yetu ndio hii ambayo unaiona hapa. Upande wa nyuma imejaa vizuri. Baada ya kuibana, nitaenda kuonyesha jinsi tumeibana nywele yetu, ule muonekano tuliopata ni kama huu. Niseme asante kwa kutuangalia na karibu sana, endelea kuwa nasi kupitia YouTube channel hii. Jina langu ni Farida Othman. Hakikisha una subscribe. Bye bye.